Não, nego primeiro que
Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema Tokyo itasaidia Msumbiji kukabiliana na waasi wa Kiislamu katika eneo la kaskazini lenye machafuko. Jimbo la kaskazini mwa Msumbiji lenye utajiri wa gesi, Cabo Delgado, linapambana na uasi unaoendeshwa na wanamgambo wanaohusishwa na kundi la Islamic State.
Kuhusiana na usalama katika upande wa kaskazini wa Msumbiji ni muhimu sana kwa sababu makampuni ya Kijapani ambayo yanafanya kazi kaskazini mwa Msumbiji, serikali ya Japani iko tayari kuongeza juhudi za usalama.
Msumbiji imeweka matumaini makubwa katika kuhifadhi gesi asili kubwa zaidi kupatikana kusini mwa Sahara ambazo ziligunduliwa katika jimbo la kaskazini lenye Waislamu wengi mwaka 2010. Kama amana zote zitatumika, Msumbiji inaweza kuwa mojawapo ya wauzaji 10 wakubwa wa gesi duniani kulingana na makadirio. Lakini uasi wa miaka 5 ambao umeua zaidi ya watu 4,600 umetia shaka juu ya mpango huo. Muungano wa Kijapani Mitsui una asilimia 20 ya hisa katika mradi wa gesi wa dola bilioni 20 unaoongozwa na kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ya Total Energies ambao umesitishwa tangu 2021 kufuatia shambulio la wanajihadi kwenye mji wa pwani wa karibu na Palma.
Urusi na China zinaendeleza shughuli nyingi katika nchi za Afrika, lakini Japani kama mshirika unaokua pamoja na Afrika ina mbinu ya kipekee ya kuwekeza kwa watu na kuweka vipaumbele vya ukuaji na uimarishaji uhusiano wa nchi za Afrika.
Wiki iliyopita Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alisema masharti yalikuwa sawa kwa kazi kuanza tena, lakini Total Energies bado haijajitolea kuanzisha upya mradi huo. Waziri wa mambo ya nje wa Msumbiji Veronica Macamo ametangaza kuwa Japani italipatia taifa hilo la Afrika vifaa vya usambazaji wa anga vyenye thamani ya karibu dola milioni 22.5 na meli ya uchunguzi yenye thamani ya dola 830,000. Japani ndiyo mwagizaji mkuu zaidi duniani wa gesi asilia iliyosafishwa LNG, jina ambalo kwa kawaida hushindanishwa na Uchina. Kishida alisema Tokyo inakusudia kuimarisha uhusiano na Maputo hasa katika sekta ya nishati. Pia alitembelea Ghana, Misri na Kenya. Asia Gamba, Mwanzo TV.